Nianze kwa kuwapongeza ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuitikia kwa wingi na kuja kwa namba kubwa kutusupport kwenye hili jambo. Mimi naitwa Ali Shaban Kamwe, natokea Jamhuri ya Walamba Utamu hapa Tanzania. Kushoto kwangu ni jamhuri nyingine ya wagawa utamu hapa Tanzania, na mwisho ni ndugu zetu, marafiki zetu ambao hivi karibuni wamepita na mai wetu. Na mwenezi, nikwambie, ulituumiza sana ulivyosema kwamba mai wetu ameshakuwa mshangazi. Ulituumiza. Sisi tunafahamu kukaa muda mrefu hawa watu hawajagawa utamu si jambo linalowafurahisha. Kwa hiyo wametafuta sababu ya kutugaia utamu, na tuwaambie kwa sauti iliyonyooka, tuko tayari kupokea utamu wenu, na kwa sababu mmetafutana wengi, tunaamini pia utamu huu utakuwa wa kutosha. Mtu kama Mzalamu na nyama hizo akiamua akupe utamu, bila shaka tarehe 21 pale KMC Complex Wanayanga tutaondoka tukiwa na raha. La kuwasisitiza ndugu zangu wagawa utamu, huenda labda mkawa mnafikiri kuna mtego mmewekewa mje mkamatwe pale KMC. Nataka niwahakikishie usalama wenu pia ni jukumu letu sisi Yanga. Hamna mtu atawagusa pale KMC. Njooni kwa wingi muenjoy game, kwa sababu sasa hivi malalamiko mnayonipatia kwamba mnaishi kwa mashaka, nataka niwatoe wasiwasi. La kumalizia, mechi hii tarehe 21 siku ya Jumapili, na kwa sababu ndugu zetu nyie siku ya tarehe 22 mna albadiri, siku hii ya tarehe 21 tutakuja na mbuzi maalum wa kuwakabidhi mkamchinje kwa ajili ya albadiri yenu ya siku ya Jumatatu. Mbuzi huyu ataletwa na jasusi wetu ambaye atakuja kumkabidhi pale pale uwanjani, na tunaomba mkamtumie vizuri mbuzi huyo akawasaidie kwenye albadiri yenu ya siku ya Jumatatu.
Hatupokei mbuzi wa wizi,
Ampokee mbuzi wa wizi, sawa
utasababisha albadili igonge mwamba.
sawa, lakini sisi mbuzi tutamleta, na uzuri ni kwamba wewe unaweza kukataa, lakini Mandala hawezi.
Hatupokei. Njaa ya Mandala nitaidhibiti,
Utaweza kudhibiti njaa ya Mandala, lakini njaa ya Kisugu Sugu,
nitamdhibiti.
lakini la muhimu mbuzi atafika KMC.
Labda tu nikwambie kwamba mbuzi tayari tunao.
Tutaongeza mmoja.
Mbuzi lazima muongeze.
Sawa. Ndugu zangu waandishi wa habari,
Mara si hatutaki mbuzi wako. Ndio tunagongesha miamba KMC.
sasa kumekucha.
Lakini pia semaji, kitu ambacho amemisi hawa ni kunywa supu, sio albadili. Hakuna albadili namna hiyo.
Wametafuta sababu, tunaoelewa.
Tafuta sababu.
Ndugu zangu waandishi wa habari,
Mkianza kukauka mmoja mmoja,
sasa uzuri ni kwamba Kabla hatujakauka sisi, nyie mtakuwa mshaisha. Yaani ndio uzuri wa hili jambo. Kwa hiyo ikifika Jumatatu ndio nasema hivi,
Wenye nia njema watabaki. Wenye nia njema na Simba
watabaki. Wewe unajiona wapi?
Nabaki kaka.
Wewe unajiona?
Na penya.
Sawa.
Kiumbe kilicholaaniwa hakiwezi kulaani.
Mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tulichokwenda kukifanya Ahmed amekiita hapa festival, na dhamira ambayo tuko nayo, malengo, maono ambayo tuko nayo, hili jambo liwe jambo la kudumu.
Yes. Changanyikiwa.
Anatoa taarifa kwamba atachelewa kwenye press saa 6. Kama una shida ya kutaka kujua mnachoenda kukiongelea, niambie tu nikuulizie kwa jasusi kaka. Sio na wasiwe na haraka. Si tunajua.
Usichanganye mada.
Hata nakwambia tunajua. Kama una shida ya kutaka kuongea kitu gani, niambie tu tutakwambia.
Betri za waandishi zitaisha. Nyoosha maelezo.
Nimekusaidia maana unapiga picha hapa, nipo kwenye press huku nini. Mimi nitakusaidia kujua.
Vizuri.
Tunatamani jambo hili liwe kila mwaka. Tuwe na festival ambayo itatukutanisha mashabiki wa klabu hizi kubwa hapa Tanzania, lakini pia na mashabiki wa klabu mbalimbali kama ambavyo wenzetu wa Azam Football Club leo hii tumeanza kujumuika nao. Leo wamekuja Azam hapa, tunaamini kwa miaka ijayo Yes. Tunaamini kwa miaka ijayo kwenye kuboresha jambo hili, huenda tukawa na festival labda ya timu zinazocheza kimataifa, Azam naye akapata mechi yake na Singida wakacheza. Japo tunafahamu kunaweza kuwa na changamoto kidogo ya idadi ya mashabiki wa hizo timu, lakini tutakwenda nao hivyo hivyo mpaka hili jambo.
Kwa mwakani
Unachotaka kusema nini?
kwa mwakani hawa watakuwa wameshaajiriwa.
Unaanza kutafuta ukorofi na watu.
Hawa.
Kwa hiyo hawatakuwepo.
Bwana Ahmed anasema kwa mwakani, bahati mbaya wewe utakuwa umeshakwenda kwenye ngano, mwenzako amekwenda kwenye sukari. Kwa hiyo itatulazimu tafute mashabiki wengine.
Hapo ulipo sio mbali nakwambia. Hapa naweza nikaruka, hapo sio mbali kabisa, hapo sio mbali. Hapo sio mbali kabisa.
Kwa hiyo
Hapo sio mbali.
dhumuni kubwa ya jambo hili ni kuionyesha watu wote ambao wana mashaka kwamba Simba na Yanga wameshaacha utani wao, wapo kwenye level sasa watu wanasema ni maadui. Hilo sio kweli, na tutakwenda kulithibitisha hili kwa vitendo. Sisi ni watani wa jadi, nje ya dakika 90 sisi ni marafiki, sisi ni ndugu na jamaa. Tunatoka katika mitaa inayofanana, tunatembea pamoja, na waliopata bahati wenzetu wa Yanga wameoa pia upande wa Simba. Kwa hiyo sisi ni familia.
Na sisi tumeoa.
Kuoa upande wa Yanga.
Nimeoa huko Yanga.
Sio wote wake zetu Yanga.
Wa Yanga.
Mandala kaoa Yanga.
Mwenyewe nimeoa Yanga, nimembadilisha sasa hivi anakuwa.
Upo? Nyie ndo mmemsaliti Agi nyie. Jambo hili linatuhusu wote ambao tunapenda mpira. Tarehe 21 kwenda kuambukiza mbegu hii, kuipanda mbegu hii ya utani wa jadi. Tunaamini wewe baba ambaye ni shabiki wa Yanga, wewe baba, wewe mama, wewe mlezi ambaye ni shabiki wa Simba, utakuja pia uwanjani na familia yako. Mtoto wako ukimbeba kuja naye KMC Complex siku ya Jumapili, unakwenda kupanda mbegu nyingine nzuri ya utani wa jadi wa Simba na Yanga kwa miaka mingi zaidi huko mbele. Tupo kizazi hiki, lakini kuna kizazi kingine kitakuja baada ya sisi, kinatakiwa kione sura ya utani, sura ya urafiki na sura ya upendo baina yetu.
Ahmed ameshazungumza mengi na sitaki kupotezea muda kwenye haya ambayo amezungumza, lakini tutahakikisha kuanzia saa 6 ambako ndio mageti yatafunguliwa kutakuwa na burudani ya aina yake mule ndani. Ndugu yangu alizungumza hapa kwamba kutakuwa na wasanii mbalimbali ambao watakuja kuburudisha, lakini kimsingi Simba watakuja na Tundamani peke yake, hamna msanii mwingine wa maana ambaye anashabikia hii timu. Kwa hiyo sisi kama Yanga
Msijiumize.
tutakuja kuhakikisha eneo la burudani tunalisimamia kwa 100%.
Tumewapa sisi.
Umesemaje wewe? Maamina ni wetu eh?
Wenu yule.
Wetu.
Ni wetu?
Wenu.
Wenu. Mbona mzee anasema wenu?
Ni wetu.
Wenu.
Wa kwetu.
Ni wetu.
Mama Amina wa kwenu.
Basi na yeye atakuja na utamjua siku hiyo Mama Amina kama yuko upande upi.
Na kuna bwana mmoja anaimba
Eh man.
man.
Eh man.
Man.
Yule Simba Yanga.
Sijui.
Kingamuzi na yeye tutamwalika Kingamuzi aje, tutamjua siku hiyo upande wake uko upi. Kama atakuwa ni upande huu wa Yanga au
Karibu na uwanja.
hapo zungumzia timu yako tu kaka. Tutazungumzia ya kwetu wenyewe.
Mimi si mratibu wa hili jambo, mimi ni president.
Kambi Sinza. Sinza.
Au mmehama?
Sisi zungumzia timu yako kaka.
Basi
Tulipofika hapa zungumzia timu yako.
tusizungumzie mipango ya mechi.
Hapo sasa hivi basi tuache.
Ila tukiwakuta Sinza.
Hatuwezi kukaa Sinza.
Habari nyingine.
Hatuwezi kukaa Sinza sisi.
Ameweza kukaa Sinza.
Hatuwezi kukaa Sinza.
Sawa. Na mimi najua kwa nini unataka kukaa Sinza.
Haya sasa hayahusiki na hii press.
Anahusika.
Hayahusiki.
Kwa sababu hoteli nyingi zinakujua za Sinza. Kwa hiyo unaona taabu pale.
Au sio?
Lakini siku ya mechi tutaondoka pamoja na kuna wengine hawajawalipa. Siku ya mechi tutakuwa na msafara wa pamoja. Vile vile utamaduni unavyokuaga siku ya mechi ya dabi. Tutaondoka pamoja uwanjani siku hiyo tukiwa na msafara wa kutosha, tunaelekea uwanjani katika uwanja wa KMC. Tutakuwa na msafara wa kutosha, gari la wachezaji, tutakuwa na magari ya viongozi, tutakuwa na bodaboda za kutosha zimetangulia mbele. Huo ni kwa upande wa msafara wetu.
Na gari yenu ya mbuzi
Mbuzi lazima awepo,
kwa wazee wafupi.
Lazima wawepo.
Msahau nakukumbusha.
Wale unawaachaje sasa?
lazima awepo.
Wawaachaje?
Ukiwaona unakimbia.
Tunaelekea uwanjani kwa ajili ya mchezo wetu huo. Jambo moja la msingi ambalo ningependa kusisitiza na kumalizia, siku hii ya mchezo, mashabiki wanaopaswa kucheza mechi husika ni mashabiki halali wa timu husika.
Mama yangu meja itamkuta hiyo.
Haturuhusu na wala hatutaki mamluki ya aina yoyote.
Mamluki.
Shabiki unamjua?
Ushaanza masuala yako.
Tunaulizana tu.
Na hili
Shabiki unamjuaje?
sisi mashabiki tunajuana.
Sisi huku tuna wanachama. Kwa mfano, Diarra ana kadi ya Yanga. Umeelewa? Pacome ana kadi ya Yanga. Huenda ikatokea siku hiyo anataka kuja kucheza kwenye timu yake. Uoga huu ni Pacome tu au kuna nyingine?
Basi kama ni hivyo basi iwe mechi kweli. Iwe mechi kweli.
Ndio maana tumesema hivi.
Hiyo mechi.
Iwe mechi kweli.
Mechi kweli mnaitaka?
Tunaitaka ndio.
Naitaka.
Iwe mechi kweli. Wale saba walioenda AFCON wache wacheze AFCON. Mimi nakutaka tuache mechi ya mashabiki. Twende mimi na wewe.
Hii
Leta hao uliowataja na mimi nilete mali zangu pale tumalize.
Kama vipi
malizipi?
Sababu hii mechi Sikadia anaijua.
Mshindi anachukua alama 3.
Samahani, samahani. Katikati ya mazungumzo yako umezungumzia neno mali. Mali zipi?
Utulivu, utulivu.
Katikati ya mazungumzo yako umesema nilete mali zangu. Mali zipi?
Leta watu wako na mimi nilete watu wangu.
Ah, sio mali tena.
Mechi ya mashabiki itoke, tumalizane pale.
Ah, tumesema hivi sisi Yanga tunatambuana kwa wanachama, ndio?
Ndio.
Na Yanga wana kadi zao za wanachama. Tulivyokwenda Ivory Coast tulizindua tawi. Pacome akachukua kadi na Pacome hayuko AFCON. Kwa huenda ikatokea Jumamosi, Jumapili hiyo.
Usijizungushe.
Hii mechi ya mashabiki.
Kama wewe unataka huyu acheze, basi na mimi nilete bunduki zangu tucheze,
Hata si wanachama wale.
Hapo kwenye bunduki.
tumalizane.
Mimi nimesema Pacome, taja basi hata moja. Yaani bunduki yako hata moja tutaje.
Yule mnayemtaka.
Nataka wengi.
Nataka wengi.
Nataka wengi kaka.
Nawapenda.
Hawajakwambia. Shida yako wewe unakuwa wa mwisho kupewa taarifa.
Nawapenda watu wetu.
Ndio shida yako wewe.
Nawapenda eh?
Yuko wapi sasa hivi kwanza yule jamaa?
Yule bado mdogo sana lakini.
Yuko wapi sasa hivi?
Ngoja afikishe 37.
Yuko wapi? Huyo tunayemtaka yuko wapi sasa hivi? Mko naye?
Mimi ndio namtaka.
Yuko wapi nakuuliza?
Yuko Dubai.
Dubai.
Ili swala la msisitizo wacheze mashabiki
Msalamu. Jiandaeni.
Sisi tunaja na nyie.
kwa nyinyi
Jiandaeni.
Rungu moja tunawadondosha.
Jiandaeni.
tujiandae kwenye nini?
Kwenye mechi.
Mlifikiri kujambisha.
Jiandaeni.
Wamemsikia
Kwa hiyo ndugu za
Angalizo kwamba wanatakiwa wacheze.
Shetani yupo bwana. Mimi nipo, mimi nakusikiliza.
Angalizo wanatakiwa wacheze mashabiki tu.
Kashapona.
Tunawajuaje mashabiki?
Mashabiki tunajuana. Mashabiki, kwa hilo ni jambo la msingi. Kwa mfano mimi najua wote, Jessica Manji. Nani yuko wapi yule atucheze? Mo. Yule dada wa Kiingereza cha uongo uongo cha shule ya msingi Yombo, na wajua wote mashabiki wako. Wewe ukiona mambo yanakuwa magumu unaanza kuingiza majeshi. Wewe ndio ulioua mechi ya waandishi wa habari walioa wasioa kwa kuleta mamluki. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Hapana, kwa sababu mimi nilioa timu nikaiacha.
Wewe umeua juzi.
Sina ndoa nyingi shehe. Si kama wewe tu.
Nini?
Si tuna ndoa nyingi mimi na wewe shehe. Juzi. Si tumeanza kazi zamani.
Ukawa unaleta mamluki. Mechi hii hakuna kuleta mamluki.
Mimi nimekuuliza swala la msingi. Tunawajuaje mashabiki?
Mimi nawajua.
Unatujua?
Tutakaguana pale.
Kwa hiyo unatujua sisi.
We guna tu.
Na wa Simba pia unawajua.
Vizuri. Wote si ndo familia yangu.
Sababu sisi tuna tawi liko Mbande. Tuna tawi tunalialika kutoka Mtwara. Unawajua wote hao shehe?
Nawajua.
Mashabiki wote hao. Utakutana nao pale KMC.
Tajuana.
Una shida. Wewe kama umezoea kumuona tu Godi akiwa anaongea kwenye online media, utakutana sasa na mashabiki wetu.
Nataka huyo goli.
Yaani mkifanya masiala mechi haiishi.
Unagairi.
Ukiingiza mamluki mechi haishi kweli.
Nakwambia ukifanya masiala mechi haiishi.
Haiishi, haichezwi.
Haichezwi, ili atafika pale uwanjani. Ndugu zangu, mimi baada ya kusema hayo, hakuna kiingilio jamani, ni bure, ni wewe na miguu yako tu. Na tumefanya kiingilio bure ili kuwashawishi ndugu zetu wa Yanga washawishike kuja,
Kwenda uwanjani.
kwa sababu hata tungesema shilingi 500 bado wasingekuja.
Mweza Mandela wasingeingia.
Kwa hiyo walau tumetaja hii bure ili tupate ushiriki wao wa kuja. Kwa hiyo ndugu zangu, ni karibuni sana, na sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha ndugu yangu hapa kwa jina yeye kuelezea kuelekea katika mchezo huu, na baada hapa sasa timu zote zitasambaana kwa ajili ya kuanza mipango kuelekea katika mchezo huo. Katika mechi hiyo mimi nitakuwa na vyeo vitatu. Kwanza, mimi ndiyo rais wa hii club, kwa maana mwekezaji.
Mo wetu.
Mimi ndio Mo
Huyu ndio wetu.
Pigeni makofi Mo wetu.
wa hii timu.
Makofi kwa Mo.
Mimi ni mwenyekiti wa hii timu.
Yes.
Sawa bana eh?
Nani?
Mangungu.
Yes, mimi ndio Mangungu wa hii timu.
Mangungu oye. Sasa sauti ziko chini.
Na
Mangungu oye.
Chuma hicho.
Kama ujibu. Mangungu oye.
Oye. Alafu mimi nitakuwa ni kocha siku hiyo, usigune. Na sitoishia hapo.
Kama Hassan Afifu kocha mchezaji. Wakati ukiona nani unaingia.
Na mwisho kabisa nitacheza hii mechi.
Kama Hassan Afifu.
Nyinyi wengi wenu hapa hamjaniona. Wengi hamjaniona. Hasa nyinyi mashabiki wa Yanga, sababu nyinyi wengi mmekuja town hapa. Hamna mzaliwa wengi mmekuja hapa. Hamjawahi. Wewe umekuja pamoja na nani? Ha? Mimi nimekuja Dar es Salaam hapa, posta hakuna lami. Wewe utaniweza mimi?
Nauli shilingi 10.
Wewe una akili.
Nauli shilingi 10.
Nauli na change naudishiwa. Kwa hiyo wengi nyinyi hapa. Wewe na nani? Mudla Zungu kutoka wapi?
Mtwara.
Mtwara. Mimi nimezaliwa Mtwara. Mimi nimekuja kutoka Amsterdam.
Amsterdam unaambiwa akakulia.
Ndugu zanguni, nyinyi wengi hapa hamjaniona. Ni Isaya Dede ndo ameniona, Mako Mzumbe ameniona, Rama Miradi Hayo ameniona, Nani Petro ameniona nikiwa nafanya mambo yangu ya kikatili. Hata huyu bwana hapa ameshawahi kuniona na anajua kazi zangu mimi. Mimi nikiwa kiwanjani kwenye nafasi yoyote utakayotaka mimi nicheze, nakupa majibu mazuri. Ukisema nizime chini pale, nakuwa kama Rushine De Reuck.
Asante.
Sasa ukisema ukae juu,
Ukisema nisogee juu hapa, nakuwa zaidi ya Yusufu Kagoma.
Bwana.
Bana Kagoma namkumbuka eh? Ndio nishaga mkataba wake hivi.
Nikukumbushe semaji.
Nasubiri usogee juu.
Utakuwa umesahau. Wakati tuko Dodoma tunawafirigisa goli 5 ulichokuwa pale ukacheza kiungo.
Wewe una kumbukumbu nzuri.
Ukapiga assist moja.
Nikisogea juu hapa. Hapa juu hapa Nakuwa Kante mtupu.
Nabi kama.
Ndugu zanguni. Nafanya mambo ya hatari vibaya mno. Nikitoka hapo ukinisogeza juu namba 10, ndugu zanguni, Morris Abraham
Bwana.
Ndugu zanguni. Ukinisogeza namba 9, mimi ni Jonathan Sowah mtupu. Na kila kitu cha Soa nafanya.
Ukienda pembeni,
Nikienda pembeni, nikiamua nicheze pembeni, namba 3, mimi ni Mligo.
Bwana.
11
Ni Joshua Mutale Budo.
Namba 7
Kibu Dennis Prosper. Ndugu zanguni, mimi nimetumia. Karibu.
Mshamuuza. Waambie ukweli wenzio.
Kweli gani?
Kama mshamuuza waambie ukweli wenzio.
Ukweli gani?
Mutale Kibu sema hayupo tena.
Nani?
Waambie ukweli.
Nani?
Au tumpe nafasi ya pili. Pembeni.
Taja wewe nani unataka?
Atawaua huyu.
Sisi Formula yetu ni ile ile.
Waambie ukweli. Aseme ukweli, yuko wapi?
Mpanzu.
Kapanga timu yenu hapa. Mutale, Kibu Dennis. Na nyinyi wote mmeguna.
Kapanga nafasi zake yeye anacheza kama nani?
Haya, panga wewe kushoto.
Tayari kamaliza msemaji.
Wote mnaogopa moto. Hem, sogea hapo bwana.
Unataka Mpanzu?
Msemaji kamaliza.